Habari kubwa siku ya leo ni ishu ya jezi za Simba. Kama unavyoona zimetoka jezi kali ambazo kila mtu anazisifia. Tumeona mashabiki wa Simba na tukasema tupite Vunja Bei tujionee hili kuelekea tarehe 19, siku yao muhimu sana. Hebu tuingie ndani tuone hali ikoje. Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi, tuko Sinza Vunja Bei jijini Dar es Salaam, na kikubwa zaidi kwenye duka la Vunja Bei ambalo wanauza jezi mpya za Simba, na tumeona watu wameitikia kwa wingi sana kama unavyoona, na jezi zinanunulika sana, na jezi zilivyopendeza hapo. Lakini pia ndani nimeona pia kuna mashabiki wa Yanga haya ambaye naye amekuja kuangalia jezi. Brother, kwema? Mambo vipi? Nataka tupige story kidogo na wewe.
Freshi. Kamili.
Naona una jezi ya Wanajangwani, lakini pia unatafuta jezi ya Simba.
Mama watoto. Ya mama watoto, ya mama watoto.
Hebu tueleze kwa nini sasa leo
Ya mama watoto. Mimi mwananchi. Mimi ni mwananchi na nitaendelea kuwa mwananchi.
Na ya Simba hii.
Hii ya mama watoto. Mama watoto ni Simba.
Mimi nilijua pia labda una jezi huku na huku, ya jezi ya mke wako bado hujapata.
Bro. Sijapata babu.
Kwa nini sasa hujapata mpaka sasa hivi?
Sasa si hawanisaidii kutafuta, nachoka. Hawasaidii kutafuta.
Au wanakuangalia kama mamluki hivi, umekuja Vunja Bei na jezi ya
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Sasa umeingia kwenye nani hapo? Hawajakuzuia zuia umeingia hapo.
Hawezi, si wanetu watani wenzetu hawa. Hamna shida. Siku hizi amani.
Unawaambiaje sasa?
Wamepuyanga? Wamepuyanga jezi gani hizi? Wamepuyanga.
Lakini amekuja kumnunulia mke wake unajua.
Huo upendo mke wangu lazima avae, nampa avae.
Kaka, umekuja kumnunulia mke wako.
Namnunulia vizuri tu, mke wangu lazima nimnunulie.
Katumwa. Yeye ndio amekusukuma ama imekuwaje ukaamua kumnunulia?
Yeye ni shabiki wa Simba kitambo. Kwa hiyo siwezi nikabadilisha roho.
Kwa baada ya kutoka tu akakwambia bana kanichukulie.
Namwacha. Bwana akanichukulia jezi na lazima inabidi nimekuja kumchukulia.
Shukrani sana mwamba. So unaitwa nani?
Sawa kiongozi. Benson.